Tumai hujambo mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia. Ni kurejesha tena katika mazungumzo yetu haya maalum kabisa kuhusiana na ziara ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambapo leo hii ni siku ya sita amemalizia kule mkoa wa Kaskazini Unguja, na kesho tunategemea tukiwa vizuri tutaendelea mkoa wa Kusini Unguja. Mambo ni mazuri sana, siku tatu kwa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini tumemalizia pale Kaskazini. Leo hapa na ugeni mzito kidogo, na jana katika kipindi chetu tulipokuwa na Mwalimu Hassan tulizungumzia swala la masuala ya uwezeshaji mifuko na nini, tutazungumza kwa upana leo hii na tukaona muhimu sana wahusika wawepo hapa. Tunaye katibu mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, masuala ya kazi, uchumi pamoja na uwezeshaji, lakini pia Dr. Islam Seif Salum, pia niko na ndugu Suleiman Ali Haji ambaye ni mkurugenzi mfuko wa uwezeshaji, yeye ndio mhusika zaidi hapo, lakini pia naye Bi Mhaza Gharib Juma, yeye ni mkurugenzi mipango, sera na utafiti. Bila ya kupangwa basi mambo hayaendi, lazima kuwe kuna watu hawa mipango, sera na masuala ya kitafiti ili kuwa na mambo mazuri zaidi. Pia niko na Mwalimu Hassan hapa pembeni, yupo hapa Mwalimu Hassan Ibrahim, yeye ni mchambuzi pia masuala ya kisiasa na uchumi. Kwa hiyo tutaona pia, kwa sababu leo Mheshimiwa Rais amejumuisha kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tutaona namna mambo yalivyoenda. Mimi nikwambieni karibuni sana studio.
Asante sana.
Mambo ni mengi na tumeona Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mjini, lakini Kaskazini kule nako, lakini alikuwa anazungumzia miradi ya mfuko ile ya mkopo nafuu ya Uviko 19, lakini kila eneo alikuwa anazungumzia swala la uwezeshaji, uwezeshaji, uwezeshaji. Katibu Mkuu, nianze na wewe, karibu sana, tupate angalau muktasari afu tutaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji, na asalamu alaikum ndugu wasikilizaji wapendwa wa ZBC. Kama tunafahamu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameanza ziara zake tokea tarehe 16 kwa wilaya zote za Unguja na Pemba na kwa mikoa yote ya Unguja na Pemba na wilaya zake, ambapo tayari amekamilisha siku 6 za mwanzo kwa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na Kaskazini. Lengo kubwa la ziara ni kupitia miradi ya maendeleo ambayo pamoja na miradi mingine, lakini kuna ile miradi ambayo inapokea fedha za ahueni ya Uviko 19 IMF Fund na kuona progress ya miradi hiyo. Kwa hiyo ofisi yetu ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, katika eneo la kazi na uwezeshaji tunasimamia mfuko huu kuhakikisha kwamba serikali inafikia malengo ambayo yamewekwa. Na tunafahamu kwamba mwezi Februari Mheshimiwa Rais alizindua rasmi ile program ya amezindua rasmi ile program ya Inuka Kiuchumi ambayo tunaifanya kwa pamoja na wenzetu wa CRDB, lakini pia tunashirikiana kwa pamoja na wenzetu wa mikoani pamoja na wilayani. Na programu hii lengo lake hasa ni kutoa fursa kwa njia ya mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali ambao utazingatia pia wale wajasiriamali katika makundi maalum wakiwemo wanawake, vijana, watoto, watu wenye ulemavu na kadhalika. Na pia utekelezaji huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo inasomeka katika ibara ya 202 mabano H ambayo inaelezea sasa au inaelekeza sasa kupanua wigo katika swala zima la kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Asante sana Katibu Mkuu, naamini kwa muktasari huo tumepata, ama yule ambaye anatuangalia amepata kuelewa kidogo. Nije kwako mkurugenzi ndugu Suleiman Ali Haji. Bi Mhaza kidogo ni kwache, japo kwa anasema ladies first, lakini leo kidogo ni kwache leo. Twende kwa mkurugenzi. Naam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana wasikilizaji wetu wa ZBC Television. Kama alivyoeleza katibu mkuu kwamba sisi kama wizara tunahusika katika masuala ya kuwawezesha katika kutoa mikopo yenye masharti nafuu. Yenye masharti nafuu kwa sababu kwanza mikopo yetu hii haina riba, halafu dhamana inachukuliwa na serikali. Kwa hivyo hutakiwi uliyekopa uweke dhamana, na vile vile pesa ambayo utakopeshwa basi utakuwa unarejesha ile ile. Hilo moja. Lakini la pili, katika utekelezaji wa haya Tunakuwa tunafanya kazi kwa mashirikiano kama alivyodokeza hapa katibu wetu mkuu, kwamba tunafanya kazi na serikali za mitaa kupitia wilayani na mikoani, lakini na vile vile tunafanya kazi na CRDB Bank ambao wao ndio watunzaji wa pesa zetu. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka tuondoe malalamiko kwamba labda haya mapesa yanakwenda upande mmoja, yanakwenda katika taasisi ya mikoa fulani au wilaya fulani. Kwa hivyo jukumu la kugawa hizi fomu za mikopo zimepewa katika mamlaka za wilayani. Kwa hivyo wale mamlaka za wilayani roli yao kubwa ni kuwashajisha wananchi katika shehia zao na wilaya zao kuona kwamba wanazitumia hizi fursa, halafu baadaye wakishakuwapata tunawapatia fomu wanazileta pale ofisini. Sasa sisi kama wizara katika kitengo cha uwezeshaji, roli yetu kubwa pale sisi ni kutathmini ile mikopo iliyoombwa inastahiki vile ilivyoombwa na kiasi ambacho kioombwa kinastahiki. Halafu sasa mshirika wetu watatu ni kama nilivyosema ni CRDB. Sasa CRDB hawa kazi yao na vile ni kutathmini ya mwisho, halafu na kutoa zile fedha. Kwa ufupi nafikiri kwa hapo, kabla sijaingia tena mapesa yaliyotolewa hapo mbele. Kwa hivyo kwa ufupi hiyo ndio role ya taasisi zetu tatu ambazo zinakwenda moja kwa moja katika kusimamia masuala ya kuwezesha wananchi kifedha.
Asante sana mkurugenzi mipango, sera na utafiti, kama cheo chenyewe kilivyo, naamini haya yanapitia kwako kwenye mipango, kwenye utafiti, lakini sera yenyewe ikoje? Utafiti unasemaje katika maeneo haya ya kusaidia wananchi kiuchumi? Ni kweli wanaweza kufaidika na tukaona tija kwa wananchi, ikiwa ni vikundi ama mmoja mmoja?
Asante sana, nashukuru. Kwanza labda kabla sijasema utafiti unasemaje, kwamba serikali hivi sasa ina mkakati mzima wa kuweza kuhuisha au kuleta maendeleo katika sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na katika kulifanya hili, serikali imeanzisha wakala maalum wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo hivi sasa upo katika hatua tunasubiri achaguliwe mkurugenzi mtendaji wa huu wakala ili uweze kufanya kazi rasmi. Hii yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi yawe coordinated katika sehemu moja ili watu waweze kunufaika zaidi. Lakini mbali ya hapo pia katika hizi fedha ambazo za Uviko 19, Mheshimiwa Rais alianzisha, yani kuna program maalum ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, apati mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Zilitengwa pale karibu bilioni 81 ambazo hizo specifically kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na katika fedha hizo kuna fedha ambazo zilikwenda katika uwezeshaji wa uchumi wa bluu na kuna fedha ambazo zilikwenda katika masoko yale ambayo tunayaona sasa hivi yanazinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi, lakini pia kuna fedha ambazo zimekwenda katika kuwawezesha wenzetu ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya lakini baadaye wakaachana nayo ili kupewa fursa za kuweza kurudi tena katika yale maisha yao ya kawaida. Lakini mbali ya hivyo kuna fedha ambazo zimekwenda katika kuhuisha au kuleta maendeleo ya sekta nzima ya masuala ya ufugaji nyuki na kuweza kuanzisha vituo maalum ambavyo vitafanya kazi ya kuchakata mazao ambayo yanazalishwa na nyuki. Kwa hiyo utaona kwamba tayari pia kuna sera maalum ambayo imewekwa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, mojawapo ni kuwawezesha katika sekta mbalimbali. Sera hii ina maeneo makuu manne ambayo yanatakiwa kufikiwa ili wananchi waweze kuwezeshwa kiuchumi. Eneo la kwanza ni katika masuala ya mafunzo, lakini pia program za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo serikali inajipanga kikamilifu kutoa mafunzo ya aina mbalimbali kwa wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia kuanzisha na kuziendeleza program mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mbali ya hivyo kuna swala ni eneo la miundombinu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nayo sera hii pia inaangalia kwa kina namna gani miundombinu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi itakuwepo na itaweza kuwanufaisha wananchi. Lakini vile kuna suala la mtaji na mikopo ambalo ni eneo la tatu, na suala la mwisho katika sera hiyo ni namna gani yani masoko ya wajasiriamali na wafanyabiashara yataweza kuendelezwa. Kwa hiyo tukija katika utafiti, imeonekana kwamba wajasiriamali wetu wengi wanakosa yani mafunzo, wanakosa mitaji na wanakosa masoko ya kuwaendeleza ili biashara zao Kwenda katika fursa nzuri. Ndio maana Mheshimiwa Rais zilivyokuja fedha hizi akaamua kwamba kiasi kikubwa cha fedha bilioni 31 ziwekwe katika benki ya CRDB ili wananchi waweze kwenda kuchukua na kuweza kuendeleza biashara zao ili kwa kukuza kipato chao, lakini pia kukuza uchumi wa nchi.
Asante sana. Nije kwako Katibu Mkuu Dr. Islam. Katika miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameitembelea katika maeneo masoko, namna kuwezesha vipi wananchi atawezesha kiuchumi, tumeona miradi mingi kupitia wizara yenu ambayo Mheshimiwa ameitembelea. Vipi miradi hii inaweza ikatuvusha katika yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyapanga?
Bila shaka ndugu mtangazaji, miradi hii itaweza kuwanyanyua wananchi kiuchumi.
Ndio.
Ukiangalia kuna maeneo katika sekta tano ambazo miradi Mheshimiwa Rais ameitembelea. Kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya afya, kuna sekta ya maji, kuna sekta ya umeme, lakini na kuna ile sekta ya uwezeshaji.
Uwezeshaji.
Katika uwezeshaji pia hapa pameingia sekta nyingine kama uchumi wa buluu ambao pia unaingia na masuala ya utalii. Nafikiri tumeona, tumeshuhudia wenyewe, na kulikuwa kuna mashuhuda kwa maana ya wale ambao wamewezeshwa kiuchumi wakielezea namna gani wamenufaika na program hii na namna gani wanufaika wengi kwa visiwa vya Unguja na Pemba. Nafikiri mkurugenzi wa mfuko atapata fursa kutaja zile namba za wewe ambavyo watu wameweza kupata hizo fedha na kunufaika, lakini pia atataja kile kima. Ni kusema tu kwamba bilioni 31 za ahueni wa Uviko ni fedha nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo uono wa Mheshimiwa Rais kwamba fedha hii ikiweza kuzunguka, ni muhimu kujua kwamba fedha hii ni ya mzunguko.
Ndio.
Anapata mwananchi, anarejesha na anapata mwananchi mwingine. Kwa hiyo kwa mfumo huo manake sehemu kubwa ya jamii ya Wazanzibari wataweza kupata fursa hii na wataweza kunyanyuka kiuchumi, na ndio maana hii program inaitwa Inuka.
Sawa sawa.
Lakini ni muhimu kufata vigezo, ni muhimu kufanya marejesho. Mheshimiwa Rais mara zote anasisitiza, na wananchi lazima wafahamu kwamba fedha hii ni ya serikali. Tunaposema zero interest, maanake wewe unakopeshwa bila ya riba ya aina yoyote, lakini serikali imebeba riba ile. Kwa nini tumeipitisha katika bank, CRD Bank? Uzoefu unaonyesha kwamba wenzetu wa benki wana uzoefu wa kutosha katika masuala ya kukopesha na kurejesha, na tuna assurance kwanza mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, basi mrejesho uko sawa sawa kwa 100%. Kwa hiyo fedha hii itarejea na wananchi wengine wataweza kunufaika kiuchumi. Ukitizama mpangilio wa miradi kwa upande wa miundombinu, ikiwa ni barabara, ikiwa ni masoko, ikiwa ni maji, yanawekwa tayari ili wajasiriamali tunapowapa hela ile kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, ikiwa ni za kilimo, ikiwa ni za uvuvi, masuala mengine yanakuwa yamekaa sawa. Kwa hiyo ni network ambayo inakuja ile package nzima. Unampa elimu, unamtengezea miundombinu, unampa fedha kumwezesha, unampa soko. Hakuna sababu ya mpango huu kutokuleta tija. Tuna hakika kwamba mpango huu tayari umeonyesha matumaini makubwa na utaendelea kuwanufaisha Wazanzibari. Ni programu ya miaka 3, kwa hiyo bado kuna fursa kubwa kwa Wazanzibari kuweza kunufaika katika programu hii.
Asante sana mkurugenzi wa uwezeshaji ndugu Suleiman, programu ya Inuka ndiyo macho na maono ya Wazanzibari ambao wanategemea zaidi katika eneo hili la uwezeshaji. Utaratibu ukoje na kuna fedha ambazo, tuanzie mkoa wa Mjini afu tutakwenda kule kaskazini. Kuna fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya mkoa wa Mjini Magharibi. Tuone wajasiriamali wa aina gani ambao wameweza kupata hizo fedha na utaratibu wa kurudi. Mna matumaini hapo? Katibu mkuu anasema matumaini hapo vizuri kabisa ya kurudi fedha. Karibu.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba tunazo takwimu za sehemu zote za wilaya zote na mikoa yote ya Unguja na Pemba ambapo umefaidika na utaratibu huu wa mikopo ya Inuka, na sekta ambazo zimeombwa sana ni sekta za kilimo, mboga mboga na matunda, kuna sekta ya ufugaji, kuna vijana wako katika masuala magereji na welding, kuna biashara ndogo ndogo na wholesale trade, biashara za jumla, kuna bodaboda tumeshaanza kutoa Unguja na tayari tunaitayarisha kwa ajili ya Pemba kesho kutwa mheshimiwa atakapokwenda kule.
Ndio.
Kuna viwanda vidogo vidogo vya mafuta ya nazi, mafuta ya viungo pamoja na sabuni. Kwa hivyo hizo ni sekta ambazo mpaka sasa hivi katika wilaya zetu ndio ambazo zimepatiwa hii mikopo. Sasa ulitaka hapa takwimu za mkoa Mjini Magharibi mpaka tunaanza ziara hii. Mkoa Mjini Magharibi umepata mikopo 105 katika wilaya zake tatu. Vikundi 105 vya mkoa Mjini Magharibi vimepatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 745 868 na 450. Milioni 745 868,450. Mikopo hii imewanufaisha wananchi 2202 wakiwemo wanawake 1543 na wanaume 659. Kwa jinsi swala lako ulivyolileta, basi hiyo ndio tathmini katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Kwa mkoa wa Mjini Magharibi.
Wa Mjini Magharibi, yes.
Kaskazini ambapo tumeona pia kuna masoko kule yanajengwa, kuna maeneo maalum ya ujasiriamali.
Kaskazini Unguja tumetoa mikopo 42, ambapo ila Kaskazini A mikopo 32 yenye thamani ya shilingi milioni 411,165,000. Hii imewanufaisha wananchi 1215, wanawake 851 na wanaume 364. Na kwa wilaya ya Kaskazini B tumetoa mikopo katika vikundi 10 vyenye thamani ya shilingi milioni 34,424,000, imewanufaisha wananchi 111, wanawake 77 na wanaume 34. Kwa ujumla katika mkoa wa Kaskazini Unguja tumetoa mikopo 42, thamani yake ni shilingi milioni 445,589,000, waliofaidika ni 1326, wanawake 934 na wanaume 392.
Utaratibu wa marejesho, katibu mkuu amesema marejesho yako vizuri, utaratibu ukoje?
Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba shughuli hii ya kuwawezesha tunafanya group tatu. Wizara kupitia wizara idara mbalimbali katika wizara yetu, halafu kuna wilaya kupitia maafisa wilaya pamoja na ushirika na maafisa ushirika pamoja na CRDB benki. Utaratibu ni kwamba sisi baada ya kushakutathmini na kuridhika kwamba ushirika huu au kikundi hiki kinahitaji pesa hizi, kwa hivyo tunachukua maombi yale tunapeleka CRDB benki. Nao wanaangalia kwa mara ya mwisho, wakiridhika wanatoa zile pesa. Wanaingia mkataba ambao unaonyesha kwamba wanatakiwa ulipe kiasi gani, na utaratibu ni kwamba wana kama alivyosema mkatibu hapo, wana utaratibu wao, wanazikata zile pesa kwa utaratibu ambao wamewekeana. Kwa sababu mwanaushirika anatakiwa awe na tabia ya kuweka akiba kule katika benki. Kwa hivyo ikifika tu automatically tarehe yake ambayo anatakiwa alipe zile pesa zina, na mpaka sasa hivi hajasikia kwamba mbona tunataka kuchukua pesa, mbona hamna katika akaunti yoyote, haijatokea. Kwa hivyo inaonekana, ndio maana katibu mkuu akasema kwamba urejeshaji mpaka sasa hivi ni 100%, kwa sababu kile ambacho kinatakiwa kikusanywe ndio ambacho kimekusanywa.
Asante sana, pia niseme hongereni pia kwa kazi nzuri. Mwalimu Hassan, umeona utekelezaji katika maeneo haya. Hii ni moja ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Hebu tupe muktasari kidogo namna gani katika utekelezaji.
Asante sana. Ndugu Salo, kama tulivyowahi kuzungumza, ukitaka uache impact, athari katika jamii, maanake uguse maisha ya kila mtu, na kama unavyoelewa kwamba serikali haina uwezo kuajiri watu wote, maanake itaajiri watu serikalini katika baadhi ya sekta, lakini kuliko bakia lazima serikali iwawezeshe watu kiuchumi. Na kuwezesha watu kiuchumi, tafsiri yake ni nini? Kwanza inawasaidia wao wenyewe kuweza kujikimu maisha yao, mahitaji ya lazima, basic needs, food, shelter, clothes. Lakini at the same time wao sasa ni walipaji kodi. Hawa hawa wajasiriamali, kama utasikia ukienda dukani lipia risiti, ni hawa hawa wajasiriamali ambao wanapewa mikopo hiyo. Kwa hiyo wanaisaidia wao, lakini at the same time shukurani wanairejesha kwa serikali. Sasa tukija politically katika mfumo wa kisiasa, manake ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka vizuri, kwa sababu moja miongoni mwa maelekezo ya ilani ile ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, na hiyo ndio ahadi ambayo aliweka Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni, lakini wakati anafungua Baraza la Wawakilishi, lakini wakati ameshaingia madarakani na kupita katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo to the maximum wizara inafanya vizuri, lakini na Mheshimiwa Rais mipango yake inaenda vizuri, lakini wananchi sasa, umeona ile ziara kaskazini, wilaya mbalimbali mjini, watu wanatoka, kuna watu mpaka wamepewa hundi ya shilingi milioni 200 tayari kwa kikundi cha kawaida, manake from nowhere unazipata fedha zile without interest rate, bila ya riba, manake Ni swala kubwa. Wito wangu mimi kwa serikali pamoja na wajasiriamali na wizara, kuna vitu viwili changamoto. Moja, wajasiri wetu wa mali wanakosa uhusiano mzuri na public agency. Sisi tunatoa fedha, tunawapa maeneo, lakini wajasiriamali wanakosa uhusiano mzuri na taasisi za serikali.
Kivipi?
ZRB, yes, msikia vizuri.
Kivipi?
Si kwamba wizara haiwapi ushirikiano, la hasha, lakini wananchi wenyewe aidha uchache wa maarifa yale waliokuwa nayo, manake wanaizifanya zile taasisi za serikali ambazo zinahusika na upokeaji wa kodi, let's say manispaa, mabaraza ya mji, ZRB, manake kama wanakwepa na wanaona kama maadui. Kwa hiyo manake wanapopewa hizo fedha, na naamini wanafanya hivyo wizara, elimu ya mara kwa mara ya ulipaji wa kodi, elimu ya sio manake kuna baadhi ya wajasiriamali wengine, Sheikh Salu, wakishakuona manispaa wale wanafunga maduka. Wakishakuona ZRB pengine anauza biashara shilingi 30,000, lakini kule anaandika shilingi elfu, let's say shilingi 7,000. Manake mapato yanakosekana. Kwa hiyo lazima pamoja na maarifa watakayopewa hawa na mitaji, lakini wapewe elimu ya kuhisi kwamba taasisi zinazohusika na ulipaji wa kodi, iwe ZRB, iwe TRA, iwe manispaa, hizo ni part na parcel ya maendeleo yao. Watakapolipa kodi wengi, kodi ikikidhi haja, tafsiri yake na wengine na wao watapata zaidi na mitaji yao itanenepa zaidi.
Asante sana Mwalimu Hassan Ibrahim. Hapa mkurugenzi mipango, sera na utafiti alizungumza swala la mafunzo, uwezeshaji, lakini na masoko. Mimi nije kwenye eneo la masoko. Wajasiriamali hawa wanatengenezewa miundombinu ya kisasa kabisa kuweza zile pesa ambazo mnawapa waweze kuzifanyia kazi, na hiki ni kilio kikubwa sana kwenye masoko. Naam.
Wizara hivi sasa inajipanga. Ni kweli kuna changamoto kwenye kutafuta masoko ya wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wetu, lakini wizara hivi sasa inajipanga kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara ili kuona ni namna gani wajasiriamali wetu wataweza kupatiwa elimu ya utafutaji wa masoko kwa mujibu wa bidhaa ambazo wanazizalisha. Lakini pia mbali ya elimu ambayo watapewa moja kwa moja, lakini pia tuna mpango wa kufanya kama vipindi ambavyo, yani kutumia hizi platform au media mbalimbali ambazo zipo ili kuwaelimisha wajasiriamali pamoja na wananchi namna gani ya masoko yanaweza kupatikana. Lakini hilo pia limepunguzwa kutokana na haya masoko ambayo pia miundombinu ya masoko ambayo inawekwa katika wilaya mbalimbali. Hilo pia ni moja ya fursa ambazo zitaweza kuwasaidia wao kuweza kupata masoko ya bidhaa zao. Lakini mbali ya masoko, lakini pia kuna masuala ya ubora, kwa sababu ili upate soko zuri ni lazima bidhaa yako iwe na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo katika hiyo programu ya wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi pia itasimamia masuala ya kuhakikisha kwamba bidhaa za wajasiriamali zinakuwa na ule ubora unaotakiwa, na hata pia kwa sababu kufikia ubora kuna gharama fulani ambazo mjasiriamali mara nyingi anakuwa hawezi kuzi afford. Kwa hiyo mikopo hii pia itaweza kwenda kuwasaidia kulipia gharama zile ili waweze kuafford kupata zile nembo za ubora na kuweza bidhaa zao kuziuza ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni programu ambayo ipo na tunaendelea nayo. Lakini mbali na hayo pia ujasiriamali tunatarajia kwamba uzalishe ajira na kuweza kufikia lile lengo la serikali, ilani yetu ya uchaguzi ya ajira 300,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hii mikopo ambayo tayari imeshatolewa ambayo Mwalimu Suleiman ameisema hapa, ishazalisha ajira za moja kwa moja 9792. Zile za moja kwa moja, yani zinamgusa hasa mtu. Kwa hiyo sasa yule mmoja, kwa mujibu wa nini, kila mmoja ukimfanyia kwamba ana familia labda ya watu watano, kwa sababu kiwango cha uzazi kwa Zanzibar ni 5.1. Kwa hiyo ukizidisha mara tano utaona ni namna gani mikopo hii imeweza kuwanufaisha wananchi katika jamii yetu. Na hii ndio kwanza, hata hatujafika hata mwaka mmoja wa mzunguko wa kutoa hii mikopo. Kwa hiyo angalia namna gani tutakapofika miaka 5 utaona kwamba hata hizo ajira 300,000 tunaweza kuzivuka.
Kuzivuka.
Kama utaangalia vizuri zaidi.
Asante sana. Katibu Mkuu amezungumzia hapa Mhaza, mkurugenzi mipango sana na utafiti. Kweli kuna changamoto kidogo ya soko, lakini bidhaa zile lazima ziwe na ubora. Je, kuna kazi gani ama kuna na wizara inafanyaje kuweza kutafuta ubora lakini wa kimataifa zaidi, kwa sababu kuna bidhaa tumeona kule za viungo, wako wawezeshaji kuna wajasiriamali hao, lakini katika maeneo ya uvuvi tunakwenda mbali, tutakuwa tunazalisha samaki katika viwango vikubwa na kutakuwa labda wamekuwa packed na kuuzwa nje. Hili soko la kimataifa likoje?
Asante sana. Labda tuzungumze masoko kwanza ya ndani, kisha tuzungumze masoko ya kimataifa, kwa sababu mara nyingi tunasahau masoko yetu ya ndani na masoko ya nje ndio tunaona kwamba yana viwango, lakini viwango vinahitajika kwanza tuanze wenyewe.
Ya nje.
Sadaka inakuwa inaanza nyumbani.
Nyumbani.
Tuna masoko mengi kiujumla wake, na kama mkurugenzi alivyoelezea kwamba fedha hizi pia zinaweza kuwanufaisha, kwa sababu wajasiriamali wetu wengi walikuwa wanakwama. Kwa mfano, kulikuwa kuna tatizo la kwamba malipo ya zile sample kuzipeleka kwenda kufanyiwa kwamba ZBS au TBS yanakuwa yanahitaji fedha nyingi, lakini serikali ilifanya intervention za makusudi na kuwaelekeza ZBS, ZFDA kwamba sasa wapunguzieni ili waweze kumiti vile viwango na waweze kuingia katika ushindani wa masoko.
Sawa sawa.
Wizara hii ina sehemu nyingine ambayo tunashughulikia kama kamisheni ya kazi. Kupitia kamisheni ya kazi pia tunawasaidia wajasiriamali, kwa mfano kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya biashara au kwa mfano ile ya jua kali ambayo mwaka jana ilifanyika kule Mwanza. Kupitia kamisheni ya kazi tulipeleka kule wajasiriamali, na tunatarajia pia kuwapeleka mara hii wakati yatakapofanyika haya Uganda wataweza kufika. Hii ni sehemu ya kuwafungulia masoko, lakini kuandaa wajasiriamali wetu vile vile waweze compete katika masoko ya kikanda kuelekea katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo wanapata fursa za aina hiyo kushiriki katika Sabasaba, lakini kuna yale maonesho yetu ya biashara ambayo yanafanyika kila wakati wa sherehe za Mapinduzi, ni sehemu ya masoko. Lakini sisi tumeshuhudia katika hoteli kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alitembelea juzi katika kuizindua, kuna Wazanzibari wengi pale wamepatiwa fursa, lakini pia wameahidi kwamba watachukua bidhaa za ndani. Kwa hiyo sasa ni kusimama na wajasiriamali wetu katika swala la soko, hawana sababu kubwa ya kukosa masoko. Lakini umeuliza kwenye kimataifa. Sasa hivi tunatumia, serikali yetu inatuelekeza hasa tunaingia katika masuala ya mtandao. Tukija katika malipo ya fedha mtandao, ndugu yangu amehimiza sana masuala ya receipt electronic, na sisi tunakumbusha wananchi katika hilo. Lakini tukija katika masuala ya office, tunazungumza e-office, maofisi yetu yatakwenda kimtandao. Lakini pia katika masuala ya masoko, siku hizi tuna kitu tunaita duka mtandao kwa kupitia posta na program nyingine ambazo zimepangwa kiserikali. Kwa hiyo pia wakisha kutimiza hivi viwango, tunawaingiza katika ule mtandao wa maduka. Kwa mfano ukipita katika mtandao wa maduka ya posta, umeungana na network ya dunia nzima kwa zaidi ya posta 3500 ambazo ziko worldwide. Kwa hiyo bidhaa hizi zinaweza kuonekana dunia nzima na ataweza kuuza as long kwamba wakishakufikia vile viwango. Kwa hiyo swala la viwango ni muhimu, na mkurugenzi alieleza kwamba mfuko huu pia unasaidia katika kukuza viwango.
Asante sana. Kabla sijaenda kwenye ujumbe wako mtazamaji ambao umenitumia hapa, kwa kweli message ziko nyingi sana. Nende pale kidogo kwa ndugu Suleiman Ali, mkurugenzi mfuko wa uwezeshaji. Tunaona pesa zilizotajwa ni nyingi, kwa kiasi fulani bilioni 31 katika mikoa hii miwili. Unatupa tathmini kidogo, tunaona kama mwitikio wa wananchi kuja mbio kuzichukua umekuwa uko chini kidogo hivi kutokana na fedha zenyewe zilizotajwa, ama kuna tatizo kwenye hivyo vikundi ama wao wajasiriamali wenyewe
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia fedha ambazo tumeziripoti sasa hivi ni 3.8 bilioni na katika hizo bilioni 31. Lakini ni kwamba kadri siku zinavyokwenda, unajua watu walikuwa hawaamini kama haya mambo kweli. Hivi leo kuna mtu kaniuliza hizi pesa zinatoka kweli leo hii?
hawaamini bado.
Hawaamini. Sasa lakini kadri siku zinapokwenda basi ile turn up ya kuomba mikopo imekuwa kubwa, na sisi tumekuwa na mkakati mwingine sasa, tumeruhusu na taratibu mwingine, hata mtu mmoja kama atakuwa na biashara ambayo iko vizuri anaweza akachukua mkopo. Kwa hivyo sasa hivi uchukuaji tunategemea baada ya mwisho wa mwezi huu, yani tukipata ripoti ya mwezi wa 7, tunategemea kwamba wakopaji watakuwa wengi zaidi na pesa ambazo zimetoka zitakuwa nyingi zaidi.
Kwa sasa hivi si lazima kikundi, hata mtu mmoja yuko vizuri, ana kampuni, anaweza kuja akakopa.
Anaweza akaja akakopa.
Safi sana, asante sana. Nirudi kwenye ujumbe mtazamaji ambao umenitumia hapa. Kwa kweli serikali ina dhamira njema kabisa ya kuhakikisha kwamba kila mmoja katika eneo lake, nafasi yake, anaweza kufaidika na pesa hizi. Asante sana ndugu mtangazaji hapo anasema Mheshimiwa Rais anasaidiwa na mawaziri wote, ila wa vikosi amezidi. Haya ni maoni yake. Kumsaidia, anamsaidia sana Jembe. Haya, alitumia vizuri. Huyu anaitwa Dr. Hasnu Faki Hassan akiwa kule maeneo Kangagani kule kisiwani Pemba. Asante sana Hasnu huko uliko Dr. Hasnu. Mwingine anasema nani? Anaitwa Abra Tilalila wa Melinne pale, anampa heko sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Allah ampe nguvu na imani ya kuweza kutongoza. Hakikisha kwamba unatuma ujumbe mfupi ambao unasomeka haraka. Ukituma mrefu mengine nitakuachia mwenyewe. Salamu alaykum, anaitwa Zulfa kutoka kule Mtoni. Hongera sana Dr. Hussein, wameshakuelewa vizuri tu sasa hivi. Ila naomba huku kwetu uje Mheshimiwa Mtoni Kidatu Garagara, tupo huku Watumbatu jamani. Haya, asante sana, ujumbe umefika. Hongera sana rais wetu. Maendeleo mabati yamekuwa gorofa sasa hivi, tumeyaona kweli. Nisome kama Rahima kutoka kule Mombasa, asante sana. Huu ni ushuhuda wa wananchi wenyewe, wanaona kwa kweli. Mheshimiwa Hussein Mwinyi, sijui niseme nini, maana naona ndiyo kwanza asubuhi tunaona miji inang'ara. Je, ikifika miaka 5 itakuwaje? Asante. Mwingine rais wetu yupo vizuri na yupo makini katika kila sekta, na anamwambia pia rais hapo amechanganya mwenyewe, namwachia meseji yake hiyo, hakikisha kwamba unaandika vizuri. Mwingine anasema tunaomba hiyo mikopo itolewe hata kwa mtu mmoja mmoja. Nafikiri majibu mshapata hapa, hata mtu mmoja mmoja uko umejipanga vizuri, una kampuni na taratibu zote umetimiza, basi hakuna sababu mkopo huu kukosa. Mama wengine wako vizuri kikazi na malipo kuliko hata vikundi. Asante. Mwingine anasema heshima kwako Rais Mwinyi, kazi nzuri sana. Mungu akuongoze. Anaitwa Fatuma Mwinyi akiwa kule maeneo ya Pemba. Mambo asante, sisi tuko poa kabisa, ndio ujumbe wake, andika hivyo. Salamu alaykum, na mpongeza sana Rais Mwinyi kwa kutuwezesha wanyonge sisi. Dr. Hussein mwendo huo huo, mwenye macho haambiwi tazama. Mama Hairuni kule maeneo Mwembe Makumbi, asante, hongera sana. Mimi Fatuma kutoka kule Nyerere. Message ziko nyingi sana, na huu ni ushuhuda wa wananchi wenyewe kwamba wanafuatilia ziara ya Mheshimiwa Rais na wanaona kile ambacho wanachokifanya, lakini pia wanafuatilia kipindi hiki cha tathmini hii ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika mikoa hii miwili. Asante Mwalimu Hassan. Message ziko nyingi huku, tuziache kwanza. Tathmini yako, mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini, mambo yanakwenda vizuri, mikoa ambayo inaongozwa na wakuu wa mikoa vijana kabisa. Kwa kifupi sana, matarajio yako nini hasa katika usaidizi wa Mheshimiwa Rais?
Asante sana. Asante sana. Uliposema wakuu wa mikoa vijana, nikumbuka zamani mpaka mtu astaafu jeshi, polisi, lakini sasa hivi vijana wanapiga kazi vizuri tu.
Ndio.
Tathmini yangu kwa wanapopiga kazi, kwa maana waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na waziri yule tawala za mikoa mwenyewe bosi wao, wanapiga kazi vizuri sana. Na kitu ninachowaomba kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wengineo ambao wanashirikiana, wajitahidi sana hichi ambacho tayari wanachokifanya na kupata sifa nzuri, maanake wakimaintain moja, wawe na self discipline, maanake nidhamu ya utaratibu wa kufanya mambo yao, kujifunza mambo mapya. Pili, determination, uelewa, wafahamu kipi kinahitajika, kipi hakihitajiki kwa maslahi ya wengine. Na mwisho commitment, kujitoa, wajitoe kwa wananchi, pengine wasijitoe kuonekana mimi natenda sana, mimi ndo niko bora zaidi, wajicommit kwa maslahi ya wananchi, kwa sababu bado wadogo. Wakifanya vizuri leo, very possible miaka mingine kuchukua nafasi za juu zaidi. Wakiharibu mbele huko, pengine wananchi wanaweza wakawakataa.
Asante sana. Nirudi kwako mkurugenzi mfuko wa uwezeshaji. Kuna makundi ya watu maalum, nakusudia walemavu. Nao hawa mnawatazama vipi katika usaidizi, kwa sababu wapo wengi ni wajasiriamali?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji watazamaji wa ZBC Television. Ni kwamba ni kweli hata sisi katika utaratibu wetu, katika mipango yetu, kama alivyoeleza mkurugenzi wa mipango hapa, ni kwamba tumeweka viwango maalum, asilimia 45 iwe vijana, asilimia 30 na iwe wanawake, kwa mpaka mwisho utakuja na wale watu wenye ulemavu. Na sasa hivi ni mapema sana, kwa sababu kama tulivyosema mikopo imeanza kutoka mwezi Machi, lakini mimi najua kwamba kuna vikundi vya walemavu kuja na vimetoka, kuna wale mtu mmoja mmoja, kuna mmoja tumemnunulia bajaji wa hapa Mwembe Shauri. Kwa hivyo tukimaliza, tukipata ripoti ya mwezi wa 7 tutaweza kuvichambua sasa vikundi vya vijana vingapi, vikundi vya wanawake vingapi, vya watu wenye ulemavu vingapi na vya wastaafu vingapi. Lakini sisi katika mipango yetu hiyo kitu kipo. Tumeweka mambo mawili kwanza. Geographically kwamba kila sehemu mikopo inakwenda, na vile vile tumesema kwamba makundi yote tunakuwa tunayafikia. Kwa hivyo nafikiri katika uchambuzi baada ya kupata ripoti kutoka kwa wenzetu wa CRDB tuweza kujua, lakini makundi yote mpaka sasa hivi tumeyagusa.
Asante sana Katibu Mkuu, tunaona miradi hii ambayo inajaribu kujengewa miundombinu imara zaidi. Tumezoea hizi fedha huko nyuma zilikuwa zinatoka, lakini zilikuwa hatusikii ripoti kamili, zinapenya huku zinakwenda huku. Hebu Katibu Mkuu tuambie, hebu wizara katika kumsaidia rais katika mkakati huo masuala ya uwezeshaji kwa mwananchi kwa mmoja mmoja ama vikundi, mnafanyaje haswa?
Kiujumla, kwanza tuseme kwamba tunaishi katika serikali ya awamu ya 8 ya uwazi, na sisi ni wajibu wetu kufata zile nyayo za Mheshimiwa Rais anapokanyaga. Ukimwona Mheshimiwa Rais anatoka anatembelea miradi kwa mguu, maana yake katibu mkuu, waziri na watendaji wake lazima wapitie. Kwa hiyo suala la ubabaishaji katika miradi halipo. Fedha zinatoka na kuna utaratibu wa ufuatiliaji na tathmini ambao unafanyika kwa pamoja, na tunahakikisha kwamba tunafuatilia na tunafanya tathmini na tutakuwa tunatoa ripoti kwa kila kota ambayo progress inavyoendelea. Kwa mfano leo tulikuwa tumekaa na wenzetu CRDB pamoja na wakurugenzi na tukakubaliana kimsingi kabisa lazima hivi vitu tunavifanya kwa pamoja. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais mwenyewe tumemuona katika ziara, mkandarasi ambaye amezembea ametoa maamuzi na ametuelekeza kwamba ni lazima kuwa na maamuzi. Swala la ubabaishaji, mtu hawezi kufanya kazi atakaa pembeni, aachie gari iende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hakuna swala la ubabaishaji, tenda zote zinakwenda kwa mujibu wa utaratibu na kumbukumbu zote zipo, na tunawapa watu ambao tuna hakika watafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Na Mheshimiwa Rais ameridhika kabisa na utendaji wa vikosi vyetu vya SMZ ikiwemo idara maalum hizi JKU, KMKM na wengine ambao kwa wale ambao wakandarasi wamezembea tumewaondoa na serikali itafanya kazi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hapatakuwa na uzembe. Waziri wamefanya kazi vizuri, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameridhika na kazi zao na watendaji wao pia. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa time na hakuna ubabaishaji utakaotokea.
Asante sana. Nirudi tena kwako mkurugenzi ya mfuko na uwezeshaji. Kwa mara ya kwanza katika awamu hii ya 8 ilikuwa inazungumzwa huko nyuma, lakini rasmi Mheshimiwa Rais ameweka wazi kabisa sera ya uchumi wa buluu. Wapo wajasiriamali ambao wanafanya shughuli hizi za uvuvi ikiwa mwani na mambo mengine ambao tayari wamejitokeza na kupata mikopo hii.
Wapo, lakini tumekubaliana kwamba katika miradi yote ambayo itahusu masuala ya uchumi wa bluu tuachie wenzetu wa uchumi wa bluu. Kwa hivyo sisi tukizipata zile tunazipokea na tunaandikia wenzetu kwa barua rasmi kwamba hawa watu wanahusika na nyinyi na wao wanaendelea nao.
Aha, ili. Kwa hiyo na wao kule wanatoa hizo fedha.
Wao wanatoa hizo vifaa, boti na
Aha, ndio maana Mheshimiwa Rais anataka afanye wakala iwe senta moja tu. Asante mkurugenzi mipango sana na utafiti, matokeo ya haya ambayo tunayafanya kama wizara, kama serikali, mradi huu ni wa miaka 3, bilioni 31 ziko pale. Matokeo unaona kuna kitu gani kinakuja mbele, matokeo yakoje?
Asante sana ndugu mtangazaji na asante watazamaji. Matokeo ni makubwa na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza tunatarajia kwamba itakuza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, pia kutazalishwa ajira ambazo zitakuwa endelevu, lakini vile vile tutaweza kukuza uchumi wa nchi na pia wananchi wataweza kulipa kodi mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzilipa. Kodi hizi zitakwenda kuimarisha huduma za jamii mbalimbali za nchi yetu, ikiwemo mambo ya swala ya elimu, masuala ya maji safi na salama, masuala ya huduma za afya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na matokeo makubwa sana chanya ambayo yatasababishwa na mzunguko wa fedha hizi ambazo zinatolewa za uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Asante sana. Ni eneo kubwa sana ambalo kila mwananchi linamgusa moja kwa moja. Nirudi tena kwenye ujumbe hapa kabla sijaenda kuhitimisha, muda wangu umekwenda kweli. Anasema ndugu zetu mlio nje ya nchi, na kwambieni Rais Mwinyi huku Zanzibar. Zanzibar amebadilisha kabisa na tumpongezeni sana. Hawa ambao huko nje, lakini salamu alaikum, anasema serikali ina nia njema sana na raia wake, lakini CRDB kasi yao bado ni ndogo na urasimu ni mwingi. Huyu anaitwa Dula, ili naomba mlichukue, katibu mkuu yupo hapa. Mwingine anasema studio, anaitwa Rashid Sudi, ni anapatikana kule Kwarara. Swali lake kama anataka yeye peke yake nje ya kikundi utaratibu ukoje? Si muhusika, lakini nafikiri ukikutana na wizara husika ukienda pale wizarani utapata maelekezo ya kina kabisa. Mwingine anasema Omar Haidar Faki kutoka kule Kilima Hodi, hongera Dr. Mwinyi, umeupiga mwingi sana. Hauna mwenza, Mungu atakulipa kwa mema yako. Mwingine anasema Mohamed kutoka kule Jang'ombe, hao haya, hii message nakuachia mwenyewe. Hujaandika vizuri kabisa, hakikisha kwamba unakuwa mstaarabu, unaandika message nzuri kabisa. Kama kuna kasoro basi iandike vizuri, hakuna kutupiana maneno machafu. Andika tu vizuri tu, kama yule alioandika kwamba kuna hiki na hiki. Wizara ipo inafanya kazi hayo yote. Anaitwa Hussein Ali kutoka kule Kinuni, anampongeza sana Mheshimiwa Rais na tena miaka 5 mingine hasiwe na wasiwasi. Asante na nia njema. Ni aje hapo? Haya, poa. Kutoka pande za Sateni anasema anampa pongezi. Asante. Message ziko nyingi sana. Tuhitimishe, dakika zangu ni chache sana. Kule mwongozaji wangu wa kipindi ananiambia dakika ni 5 tu ambazo zimesalia hapa. Katibu mkuu, nianze kwako.
Yes.
Tunaona Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa kuifungua Zanzibar kila maeneo, kwenye viwanda, kwenye uchumi wenyewe wa buluu unautaja kila siku, lakini kwenye eneo la uwezeshaji ambalo nafikiri mlikumbuka wakati anasema hata shilingi moja isipotee. Naam,
Asante sana. Ni kweli na sisi ndio wasimamizi wa hizi fedha. Kwa hiyo mara zote tunafata mwongozo wa Mheshimiwa Rais kwamba fedha isipotee, na hata kuwa mvumilivu wapo pesa itapotea, hasa kwa uzembe. Sasa tuseme tu kwamba tunasimamia kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo na tutahakikisha kwamba fedha hizi hazipotei. Lakini pia nilikuwa nichukue fursa hii kuwaambia wananchi kwamba mikopo hii jamani ni ya kweli. Maana tunasema kitu kipo kweli. Maana watu wasio wanauliza kweli ipo hii mikopo? Hii mikopo ipo, fedha ipo, fedha kwa ajili ya wananchi. Na Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba asiachwe mtu. Tunasema watu waje, mikopo ipo, serikali yao inawaangalia na imewekea kwa ajili yao. Kwa hiyo alouliza mkopo wa mtu mmoja mmoja aje ofisini, lakini kwa ufupi tu mkopo wa mtu mmoja mmoja huu unakwenda mpaka shilingi milioni 300 kwa kutegemea ule mradi wa mtu ambaye mtu mmoja anayeomba.
mtu mmoja. Asante sana. Hii ni pongezi kubwa sana kwa serikali, lakini pia kwa wizara ambayo inasimamia hili. Mkurugenzi wa mfuko wa uwezeshaji, mtu mmoja mmoja ama kikundi hakurejesha fedha hizi, inakuwaje? Kwa kifupi sana.
Kuna mwongozo ambao tu upo na tunaufuata kama nilivyosema wakati mkuu, tunakwenda kwa mwongozo. Kama hakurejesha, sisi tupo na wenzetu wa CRDB wapo, tunafanya kazi kwa pamoja.
Sababu serikali ndio dhamana pale.
Tunamfuata kwa sababu asiporejesha ina maana kwamba ile dhamana sasa itachukuliwa. Kwa hivyo sisi na CRDB tunashirikiana, tutashirikiana, maana haijatokea hiyo. Tutashirikiana kuhakikisha kwamba ile fedha inapatikana. Na nirejee alichosema katibu mkuu pale kwamba katika sisi, katika context yetu tunaposema shilingi hata moja isipotee, sisi tunahakikisha kwamba tunatathmini miradi kulingana na ile biashara inapohusika. Ukisema umpe mtu kutokana na mahitaji yake yeye kama yeye, itakuwa shida. Tunatathmini mikopo kutokana na ile biashara inataka kitu gani, kwa sababu ukitia mahitaji yake yeye atayatumia kwa mambo yake yeye mwenyewe ambayo sio ya biashara, alafu mwisho wa siku pesa zitaweza kuja kupotea. Kwa hivyo tutafuatilia mpaka dakika mwisho kuone kwamba, lakini kuna utaratibu mzuri tu na sheria ipo wazi, hatua za kuchukua.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi mipango, changamoto kwa kifupi sana mpaka sasa hivi katika maeneo hayo ya uwezeshaji wananchi, changamoto zikoje?
Changamoto zilizokuwepo mpaka sasa hivi ni kwamba wananchi wengi wanakuwa wanachukulia kama kidogo masahara wengine, kwamba mtu anaweza akaandika tu kwamba kwenye ile, kwa sababu wanatakiwa wanapopewa waandae ile business plan. Kwa hiyo mtu anaweza akaandika tu anataka milioni 300, lakini ukija ukifanya kama alivyosema tathmini, unakuta kwamba kumbe kwa mujibu wa ile biashara yake alikuwa hahitaji kima kile, alikuwa anahitaji labda milioni 10 au milioni 8.
Kwa hiyo sasa unapokuja kumfanyia tathmini mwananchi anaona kama vile umemwonea kwamba, lakini kumbe, lakini sisi huwa tunamuelewesha kwa sababu pale tunapokwenda kufanya tathmini na kwa kama tuko darasani, na mara nyingi huwa tunakwenda pamoja na wenzetu wa CRDB pamoja na watu wa mikoa. Kwa hiyo tunakuwa tunamuelewesha kwa nini na tunakaa naye mpaka mwisho anakubali yeye mwenyewe, kweli kutokana na biashara yangu hii, kumbe kima hichi ndicho ambacho nilichokuwa nakihitaji.
Asante sana, asante sana mkurugenzi. Mwalimu Hassan, Mheshimiwa Rais amejumuisha mkoa wa Kaskazini Unguja kule leo tumeona pia mambo yameenda vizuri sana kama mkoa wa mjini.
Ndio.
Hakuna mtu aliyepigwa makwaju, vijana wanaita hivyo.
Yes.
Kwa kifupi sana
Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais ameridhika na utendaji wa wakuu wa mikoa pamoja na wizara husika. Kwa hiyo alichotaka tu Mheshimiwa Rais, zile changamoto mbili tatu zilizokuweko baadhi katika miradi na mambo mengine alisema, lakini alisisitiza kuambia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ahadi alizoziweka Tumbatu wazisimamie. Matenki ya maji tayari lipo, lakini masuala ya gati, masuala ya hospitali za wilaya na skuli zile za ghorofa, kwa hiyo wazisimamie. Kwa hiyo manake na rais akisema manake ndo ha?
maagizo hayo.
Ndio hiyo.
Asante sana. Asante sana. Mimi nishukuru sana, nikushukuruni sana pia jopo zima ambalo liko nalo hapa mtazamaji. Nilikuwa na Dr. Islam Seif Salum ambaye yeye ni katibu mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwezeshaji, lakini pia nilikuwa na Bi Mhaza Gharibu Juma ambaye ni mkurugenzi mipango, sera na utafiti wizara hiyo hiyo, na ndugu Suleiman Ali Haji mkurugenzi mfuko wa uwezeshaji, na Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii ambaye tulikuwa tunaye hapa katika vipindi vyetu hapo vya nyuma. Kwa upana kabisa tumezungumzia tathmini ya Mheshimiwa Rais ziara yake, lakini tumejikita zaidi kwenye uwezeshaji wa wananchi wale wajasiriamali ambao nao wana nafasi kubwa kuweza kusaidia uchumi katika nchi kukuza na wao kuweza kushajika zaidi katika masuala. Tumezungumza masuala ya masoko, lakini ubora wa bidhaa zenyewe na mambo mengine mengi, taratibu za kupata mikopo, hata mtu mmoja mmoja anapata mikopo. Haya yote yameibuka kwa sababu ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika mikoa hii miwili. Kesho tunakwenda mkoa wa Kusini Unguja kule mzee wangu rafiki yangu mzee Rashidi Hadidi mheshimiwa kule kajipanga vizuri. Kesho mambo yatakuwa ni mazuri zaidi katika mkoa wa Kusini Unguja. Pamoja nami Salum Othman na yule alionitumia ujumbe na yule alionitizama, nyote nikushukuru.